Buy these vehicles.
Mungu, mimi ni in the book of First Samuel chapter 1 verse 11.
And she made a vow saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son,
And she made a vow saying, Oh Lord Almighty, and remember me and not forget your servant.
then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever touch his head.
Wakati Ana alipoenda katika madhabahu, Eli alikuwa anafikiria ya kwamba Ana amelewa.
When Anna went on the altar, Eli was thinking that Anna was drunk.
Kumbe ni ile uchungu, ile uchungu ambao ulikuwa ndani yake.
But it was that pain in Anna. That pain that was in Anna,
Maana mke mwenza ambaye ni Penina alikuwa anamkejeli kila wakati.
because the co-wife Penina, she was mocking her all the time.
Mimi sijui ni machungu gani ambao unaopitia leo hii.
I don't know the kind of pain you're going through.
Sijui kila wakati unapokuja katika madhabahu unamulilia Mungu, unamwambia nini?
I don't know anytime you go to the altar, what you're crying to God for.
Sijui ni uchungu gani.
I don't know the kind of pain you're going through.
Lakini Ana alipoenda katika madhabahu akamulilia Mungu, akamulilia Mungu, akamwambia Mungu, Mungu, siku ya leo utakaponibariki na mtoto.
But when Anna went to the altar, cried to the Lord, she cried to the Lord and told God, God, today, when you bless me with a son.
Ana alienda pale na akaspecify ni mtoto mgani ambaye anahitaji.
Anna went to the altar and she specified the child she wanted.
Maana unapokuja katika madhabahu, kuwa sure ni nini ambacho unahitaji, sio kukuja kubahatisha.
When you go to the altar, have an assurance of what you want. Not just come to guess on the altar.
Maana Ana alijua hiyo siku ni siku yake.
Anna knew that it was his day.
Alimwambia Mungu, nataka unibariki na mtoto wa kiume.
And she told God, I want you to bless me with a son.
Wacha kukuja kulia Mungu akupee Probox.
Don't come to pray to God to give you a problem.
Wacha kulia ati Mungu akupeleke kwa one bedroom.
Don't cry for one bedroom house.
Wacha kulia kila wakati kupelekwa kwa two bedroom.
Don't cry to God all the time. To go to a two-bedroom.
Ambia Mungu, ninahitaji my own apartment.
Say, the Lord, I want my own apartment.
Mimi ninahitaji nyumba yangu.
I want my house.
Mimi ninahitaji Prado. Nahitaji magari kubwa kubwa.
Uh-huh. I need big vehicle.
Ninahitaji, nahitaji, nahitaji nikuwe na kampuni yangu.
I need. Hey, I need. Amen.
Nimeajiriwa vya kutosha.
Yes.
Enough is enough.
Inatosha.
Hey.
Mungu wa hii madhabahu, Mungu Apostle Peter Manyuru alalangi, ni Mungu wa sasa, na kama sio sasa
Hey. The God of this altar, the God of Apostle Peter Manyuru, he does not sleep. He's a God of now. And it is so now,
Ni sasa hivi.
ni sasa hivi.
Yeah.
just now.
Tunaona ya kwamba wakati Ana alikuwa analia,
We see the Bible, when Anna was crying,
wakati alikuwa analia, Eli aliweza kutokea pale na akamwambia Hana, enda na amani, kile ambacho ulikuwa unahitaji tayari umepokea.
Eli approached him and told Anna, go with peace. Everything that you desire, already you have received. Ah.
Leo unatoka hapo na kicheko, unatoka hapo na kicheko, unatoka hapo na kicheko, unatoka hapo na kicheko.
Hey. Today you are coming out in laughter. You are coming out in laughter. Hey. Amen.
Kilio, unapanguzwa machozi.
Weeping. Amen. God is wiping away your tears.
Hey.
Enough is enough.
Oh yes.
Imetosha.
Verse 17.
Verse 17, Eli answered, go in peace, and may the God of Israel grant you what you have asked for.
Eli answered, go in peace.
And the Lord, Eli answered, go in peace, and may the God of Israel grant you what you have asked him of.
Go in peace. Verse 20.
Verse 20. So in the course of time, Hannah conceived and gave birth.
In the course of time. Nataka usikie hii venye ni tamu.
So in the course of time, Hannah conceived and gave birth to a son.
And give birth to her.
Son.
Yule ambaye alikuwa anakejeliwa kila siku.
The one that was despised.
Ambapo hata mikutano ya wanawake wakienda, hakukuwa anaweza kuenda.
When the women meetings were arranged, she could not go to the meetings.
Kwa sababu gani?
Why were they so?
Kwa sababu weke wenzake walikuwa wanamchekelea.
Because these fellow women, they were mocking her.
Walikuwa wanamchekelea.
They are having mockery for her.
Na aliona ya kwamba mahali ambapo imefika, yeye tu ni kwenda kwa madhabahu na kumulilia Mungu.
And she saw what has come to me, just for me to go to the altar and to cry to the Lord.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kumbariki Ana na akampea mtoto Samueli.
And the Bible says, God had the crown, blessed with a son. Yeah.
Siku ya leo naona tayari Samueli wako amezaliwa.
Today. Aha. Yes. Amen.
Samueli, Samueli amezaliwa.
Yes, Samuel. Amen.
Samueli, Samueli amezaliwa, ambaye ni kazi, ambaye ni ndoa, hiyo biashara.
Yeah. I receive. Aha. Your marriage. Yes. Hey.
Leo unaingia kwa biashara yako, unaingia kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako, maana tayari Samueli, Samueli amezaliwa tayari.
Hey. Amen. In your business. You are getting in. Aha. In your job. Aha. Because already Samuel has been born. Already.
Samueli wako amezaliwa, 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 amezaliwa.
Your Samuel has been born. Has been born. Hey. Yeah. Aha.
Kama ni Unapokea, unapokea.
The job. I receive. I receive.
Hautangoja tena katika jina la Yesu Kristo.
You are not going to wait again in Jesus' name.
Amen. Hey.
Hautangoja tena, hautangoja tena.
You're not going to wait again. You'll never wait again.
Ana hakuchoka wakati ambapo alikuwa anaenda katika madhabahu.
Anna was not tired. When he was going to the altar, even you don't give up.
Hata na wewe usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, maana tayari naona maisha inabadilishwa, inabadilishwa.
Don't give up. Don't give up. Because already I see life changing, changing.
Hiyo kilio inabadilishwa, inakuwa kicheko.
That weeping, changing. It's becoming a laughter.
Hiyo kilio umeishi ukilia inabadilishwa.
Hey, hey. Live now. Amen.
Kama Ana alipata mtoto, hata wewe unapokea yako, unapokea, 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 unapokea baraka zako.
Like Anna. Yes. Even you. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Hey. Your blessing.
Ni siku ya leo.
Amen. Yes.
Yes.
Kama ni ng'ambo,
Yes.
Yeah.
naona unaenda, maana
Amen.
Amen.
tayari Samueli
Yes.
Hey.
wako
Yes.
Yes.
amezaliwa, tayari Samueli amezaliwa, tayari
Amen. Already. Your Samuel is born.
Yes.
Hey. Your Samuel
Samueli amezaliwa,
Yes.
is born.
Amen.
Hey, hey.
tayari
Yes.
Your Samuel is born.
Samueli amezaliwa, ambaye ni ndoa, ambaye ni kazi, ni biashara, ni kwenda ng'ambo.
Uh-huh. Amen. Yes.
Huyo Samueli leo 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 unapokea, unapokea
Amen. That's Samuel. Today, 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 I receive. I
I
katika jina la Yesu.
Your Samuel is born today.
receive.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikia hapa.
Hear this.
Daniel wakati alikuwa anaomba, alikuwa amefunga 21 good days.
When Daniel was praying, he had fasted siku 21.
Wakati alikuwa anaomba, baraka zake zilikuwa zimekamatiwa angani na Prince of Persia, lakini Mungu akamtuma Angel Michael, akamwambia ya kwamba nimesikia maombi, maombi ya Danieli, shuka sasa, peleka baraka zake.
When Daniel was praying, the blessings of Abraham, Daniel, they've been captured in the heavens with the Prince of Persia. But God sent Angel Michael. And sent Angel Michael, I've had the prayer, prayers of Daniel. Come down. Give his blessing.
Ah. Ah.
Leo leo
Yes.
Today, you are
wewe ni Danieli,
Yes.
Daniel.
umeishi ukiomba, umeishi ukilia, umeishi ukihangaika, ukitembea kwa makampuni,
Yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Yeah.
kwenda kwa makampuni ukitafuta kazi.
Looking for a job.
Mungu anasema the waiting season
Yes.
Yes.
Uh-huh.
is over,
Amen.
Amen.
it's over,
Amen.
Over.
it's over,
Over.
Yes.
it's over.
Over.
Hiyo pesa
Amen. Yes.
Yes, sir.
unangoja, unaipokea,
Yes.
Amen.
Amen.
unapokea.
I receive.
Yes.
Hiyo ndoa
Yes.
Uh-huh.
unangoja,
Yes.
Waiting. I
unapokea,
Amen.
receive. I receive.
unapokea, unapokea.
I receive.
Hautangoja tena, hautangoja tena, hautangoja tena.
Amen. Hey. Yeah.
I pull you out.
Out.
I pull you out.
Out.
In that room of waiting, I pull you out.
Yeah.
I
Now.
Nakung'oa.
pull you out.
Now.
No more waiting again. No
Amen.
Yes.
more.
Yes.
No more.
Yeah. Hey.
No more.
Yes.
Hey.
No more. No more.
Hey.
No more.
Hey.
No more.
Yes. Yes.
Unaingia kwa
Oh, yes.
Amen.
baraka zako.
Amen.
Amen.
Unaingia.
Amen.
Enter, enter.
Yes.
Yeah.
Enter, enter.
Ingia.
Enter, enter.
Amen.
Enter, enter.
Ingia.
Enter, enter. To your blessing.
Ingia. Yeah.
Enter, enter.
Ingia.
Nasikia power.
Yes.
Power.
Yes.
Power.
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 Ya kuenda kwa kazi yako.
Amen. Yeah.
Power ya kuenda kwa ndoa yako.
Power. Yeah. Yeah.
Power ya kuenda
Power.
Yes.
kwa biashara yako.
Amen.
Power ya kuenda kwa hiyo ndoa.
Yes. Yes.
Yeah.
Power ya kuinuliwa.
Yes. Yes.
Power ya kuenda viwango hadi zingine.
Yes. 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 Amen.
Ina, ina, ina,
Hey. Yeah.
Yes.
isina, ina,
Amen. Yes.
Yeah.
isina.
Amen.
Unapokea nguvu mpya, nguvu mpya
I receive. Yeah.
I
ya
Amen.
receive.
kukuinua.
Yes.
Unatoka kwa mitungi yao, unatoka kwa hiyo kaburi, unatoka kwa hiyo jeneza, unatoka, unainuliwa to another level, unainuliwa,
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amen. Yes.
Amen.
Yes.
unainuka, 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 unapokea
Yes. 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 Oh, yes.
Yeah.
Yes.
kilicho chako
I receive.
Amen.
leo leo.
Yeah.
Yes.
Hey.
Enough!
Easy now.
Enough!
Easy now.
Wamekukalia vya kutosha, wamekutesa vya kutosha, wamekuhangaisha vya kutosha.
They have sat on you for long. Tormented you for long. They made you to stop.
Siku ya leo ni siku yako.
Today is a day.
Tutawakalia, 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 tutawakalia na fire, na fire, by fire, by power.
Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Sit on that. Sit on that. Yeah. Fire.
Wakalie ukiovertake your blessings, wakalie
Hey. Yeah.
Yeah.
Maana tayari anga, anga, anga ya baraka imefunguka, imefunguka.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Hey. Amen. Amen. Oh.
Overtake, overtake, you overtake.
Hey. Yes. Yes.
Biblia inasema umepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge.
The Bible says, yes. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Tunawakanyanga, wakanyange, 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 wakanyange hao wachawi, wakanyange hiyo delay, kanyanga, kanyanga hiyo delay, kanyanga, kanyanga, inatoka, inakuachilia, inakuachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Step on them. Step on them. Step on them. Hey. Step on them. Uh-huh. Hey. Kanyaga. Uh-huh. Kanyaga. Hey. Yeah. Ba, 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 ba. Hey. Amen.
The waiting season.
Yes.